You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa sasa kumekuwa na mitazamo mbalimbali hasa kwa soko la Marekani, baadhi ya watu kujifanya kuwa wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa kutambulisha muziki wa Afrobeat kwenye taifa hilo, licha kuwa wasanii wa Afrika na wa Afrika wenyewe kulikana na kusema kuwa muziki wa Afrobeat umetoboa wenyewe nchini Marekani. Sasa kwenye latest interview ambayo nilikupatia story siku ya jana kumhusisha msanii Davido ambayo amefanyiwa huko nchini Marekani kupitia Bootleg Kev Podcast na host itwe Kev, kuna hiki kipande kingine cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kupitia mahojiano haya, na hapa msanii Davido akitolea maelezo juu ya swali ambalo host alimuuliza kuwa ni kweli msanii Drake ameplay part kubwa kufanya muziki wa Afrobeat kuweza kufanya vizuri ama kutoboa nchini Marekani, and Davido kiujanja ama kistaarabu akasema kwamba hapana, muziki wa Afrobeat ulikuwa mkubwa tangu zamani, licha kuwa kukubaliana na host ya kuwa muziki wa sawa ulikuwa ni mkubwa na ukubwa wake ulimpelekea msanii Davido in some ways kupa push kwa kiasi chake. Na hapa ambacho host alikuwa anakimaanisha ni matumizi ya baadhi ya vionjo vya Afrobeat kwenye kazi zake za kimuziki, lakini pia ushiriki kwa wasanii kama Wizkid kumshirikisha kwenye kazi yake But Before kuhusu kwenye Ojuelegba remix. Na licha ya kukataa kuwa Drake moja kwa moja ameweza kuchangia pakubwa ukubwa wa muziki wa Afrobeat kwa nchini Marekani, lakini Drake ni Drake, yani kuwa Drake ni mkubwa na chochote ambacho anakifanya hapa ambacho amemaanisha lazima kiwe na impact. So bado wa Nigeria kutokana na penetration yao kwa nchini Marekani wanaotengeneza ukuta ambao baadhi ya watu nje ya Afrika wamekuwa wakitengeneza mazingira kuonesha kuwa wameweza kuplay part ya kufanya muziki huo kufanya vizuri nje ya Afrika. Msikia hapo msanii Davido ambacho anakisema, na ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo utapata GB za kutosha, hakuna makato ukitoa na kuweka pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando hii leo kwa M-Pesa utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
How much can you attribute to Drake embracing it to kind of it being like easily bridged to the U.S.? Because I feel like once Drake gets behind anything, for the most part, it can really take off.
I mean, there's always narratives like, oh, you know what I'm saying, Afrobeats was definitely, you know what I'm saying, huge before.
It was huge because if it wasn't huge, Drake wouldn't have fucked with it.
Yeah, it was already huge like before Drake, but you know, Drake is Drake.
Yeah. Right.
You know what I'm saying? So I'd be lying if I say, you know, say he didn't put some spotlight to, you know, Afrobeats. You know what I'm saying? And you know, it was dope. He's made some dope. You know?